Karibu Mwana Steam TV, karibu katika meza ya kimichezo. Mambo mengi ambayo yametokea katika uga huu wa kimichezo, lakini hususani katika taifa letu la Tanzania tumeshuhudia mechi ya kimataifa ikipigwa baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na ASAS kutokea kule DHIBOUT, na tumeshuhudia matokeo ya kikatili ambayo yamepatikana yenye jumla ya magoli 7-1, ambapo katika mchezo wa awali Dar es Salaam Young Africa waliweza kushinda goli 2-0, lakini mchezo wa pili wa marejeo ambao kikanuni ulikuwa ni Yanga wakiwa nyumbani wameweza kupata ushindi wa goli 5-1, ambapo kufanya jumla ya magoli yote kuwa magoli 7-1. Sasa kikubwa ambacho tunataka kwenda kukiangalia hapa ni kwenda kuangazia uchambuzi kwa uchache kupitia mchezo wa leo ambao umeonyeshwa na Dar es Salaam Young Africa. Ni nini ambacho kimeweza kuonekana, lakini pia nini ambacho tunaweza tukasema kwa taswira ya Dar es Salaam Young Africa vile ambavyo wanauendea mchezo wa pili, mkondo wa pili, ambapo moja kwa moja anakwenda kukutana na El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Hebu tuangalie mchezo huu kiujumla wake, tunaweza tukawapa credit kiasi gani Dar es Salaam Young Africa kuweza kusonga mbele, lakini pia kufikia hatma ya mipango yao ambao wamejiwekea kwenda makundi, kama tulivyoweza kuwasikia Dar es Salaam Young Africa kupitia afisa habari Ally Kamwe alisema kuwa target yao kubwa msimu huu ni kuweza kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa, kutokana na kwamba ni hatua ambayo kama Dar es Salaam Young Africa, kama familia ya Yanga haijawahi kucheza hatua hiyo kwa takribani kwa zaidi ya miaka 20, haijawahi kucheza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa. Ingawa katika msimu uliopita waliweza kufanikiwa na kuweza kufika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho, lakini zaidi sana walipambana mpaka kufika hatua ya fainali ambapo bahati haikuwa upande wa wananchi, waliweza kuachia kombe kwa USM Alger. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho cha kujivunia, walipoteza kombe kikanuni tu kwa sababu goal aggregate walikuwa sawa, kwa maana ya kwamba Dar es Salaam Young Africa walipata magoli ya kufunga mawili, lakini pia USM Alger nao pia walipata magoli la kufunga mawili, lakini kanuni ya Dar es Salaam Young Africa kuruhusu magoli mengi nyumbani ilipelekea kuweza kulikosa kombe hili la shirikisho na hatimaye USM Alger kuweza kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa je, tunaionaje Dar es Salaam Young Africa ambayo tumeiona ikicheza katika mechi ya kwanza na mechi ya pili ambayo imefanyika hii leo, lakini pia kuibuka na ushindi wote huo? Kwanza kabisa kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba hapo awali nilishawahi kusema kuwa ule uhaba wa magoli ambao watu walikuwa wanauzungumzia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa haukuwa mkubwa kiasi hicho ambacho watu walikuwa wanazungumzia, ila tu ilikuwa ni kivuli au jinamizi la Fiston Kalala Mayele ndilo ambalo lilikuwa likiwatesa wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Walikuwa wakitamani kuona mtu ambaye anakuwa ni specialist kwa ajili ya kufunga, lakini pia upekee ambao alikuwa amejitengenezea Fiston Kalala Mayele ndicho ambacho kilikuwa kina miss ndani ya Dar es Salaam Young Africa na kuonekana kama vile wanabaki kuwa wapweke. Na pia labda niseme tu mapema kuwa kikosi hiki ambacho unakiona cha sasa bila Fiston Mayele ndicho kikosi ambacho huenda kikafunga magoli mengi sana msimu huu kuliko misimu miwili ambao Fiston Kalala Mayele alipokuwa akiitumikia Dar es Salaam Young Africa. Na hii yote inatokana na nini? Hii yote inatokana na aina ya mifumo ambayo wanacheza wakiwa chini ya Miguel Gamondi, lakini pia na mifumo ambayo waliokuwa nayo chini ya Nasreddine Nabi. Ukiangalia kwa umakini sana utakuja kugundua kuwa kipindi cha Nasreddine Nabi walikuwa wakicheza mfumo ambao watu wengi wakifika katika eneo la mwisho la golini walikuwa wakimtegemea Fiston Kalala Mayele, lakini pia na watu wote walikuwa wakimtolea macho Fiston Kalala Mayele aweze kufunga, na ndio maana unakuta kwamba utegemezi ulikuwa kwa striker ambaye ni mmoja ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Na hata ukiangalia katika misimu yote miwili ambayo Fiston Mayele amecheza ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ndio amekuwa top scorer ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa na sio mtu mwingine. Na unaweza kukuta tofauti ya mtu ambaye anamfuatia Fiston Mayele, unaweza kukuta tofauti ya magoli hadi 7. Wakati mwingine magoli 7, 6 anampita mtu ambaye anamfuatia. Kwa hiyo unakuja kujiona timu ikishakuwa hivi katika soka la kiushindani, kuna hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza kitu muhimu. Na ukija kuangalia hata msimu ule ambao Yanga walicheza kwa mafanikio na kuweza kuchukua medali ya Afrika, lakini pia kuweza kuchukua makombe yote ya ndani, lakini moja ya sababu ya kutoweza kupata lile kombe la shirikisho barani Afrika ni kutokana na uhaba wa magoli, ambapo wakiwa pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye watu wengi wanaimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, lakini sababu ya kuweza kulikosa lile kombe ilikuwa ni uchache wa magoli ndio ulipelekea kuweza kulikosa lile kombe. Na ukiangalia chini ya Gamondi, the way jinsi wanavyokuwa wanacheza, unakuta kwamba namba kubwa ya wachezaji wanapokuwa wanashambulia katika eneo la mwisho, unaona kabisa kwamba kuna namba kubwa ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wakiwa katika eneo la kushambulia, ambapo unakuta zile rebounding ball nyingi ambazo zinakuwa zinarudi zinaweza zikasaidia kuweza kupata ushindi wa kuweza kupata goli kupitia mchezaji yoyote ule. Tumeona katika mchezo wa kwanza ambao Stephane Aziz Ki aliweza kufunga goli, ni mpira ambao ulikuwa umedondoka katika sita, ambao ulikuwa unaonekana ni mpira ambao umerudi, lakini ulivyokuwa umerudi ulikuwa umedeflect kwa timu pinzani, lakini Stephane Aziz Ki akaweza kumalizia na kuweza kupata goli. Lakini pia vile vile ukiangalia katika goli lingine ambalo limefungwa na Hafiz Konkoni, unakuta ni mpira ambao ulipigwa na ukawa umegusa beki, lakini pia ulivyorudi kwa Hafiz Konkoni akaweza kuliona goli na kuweza kufunga. Kwa hiyo unaona wakati wakiwa wanashambulia, unaona kabisa katika eneo la sita Dar es Salaam Young Africa wanakuwa wengi zaidi, ambapo wakati mwingine unaweza kukuta wakaizidi hata idadi ya wanaozuia. Kwa hii inapelekea kuweza kuzalisha magoli mengi sana, tofauti na mfumo ambao ulikuwa unatumika na Nasri Nabi, ambapo unakuta katika eneo la mwisho unaweza wakuta wanakuwa watatu hadi wawili. Ukija kuangalia mfano, kuna ile mechi ambayo ilichezwa baina ya Dar es Salaam Young Africa na US Monastir, ambapo cross ilipokuwa imetoka kwa Jesus Ducapel Moloko, alipiga cross na Kennedy Musonda aliweza kupiga kichwa na kuweza kufunga lile goli. Ukija ukiangalia katika eneo la sita pale, unakuja unamkuta kumuona ni Kennedy Musonda ambaye alikuwa amekaa pale, alafu kwa nyuma yake alikuwa amekaa nani, Fiston Kalala Mayele. Unakuta ni idadi ndogo sana ya wachezaji wa timu ya Yanga wanakuwa ndani ya lile boksi. Kwa hiyo kwa staili hiyo ina maana kwamba kama Musonda asingeweza kujitosa na kuweza kufunga hilo goli, unaweza kukuta kwamba ingekuwa ni hatari zaidi ya kuweza kupata magoli mengi, na walipata magoli mawili siku hiyo. Lakini ukija kuangalia mchezo mwingine ambao Dar es Salaam Young Africa waliweza kucheza baada ya kutoka kule Tunisia, walivyocheza na Club Africain, na ambapo walifanikiwa kuwatoa, walivyorudi wakapata mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Ukiangalia kuna goli ambalo lilifungwa na Clement Mzize ambalo lilikuwa ni goli pekee. Aina ya uchezaji ukiangalia, baada ya mpira kupotea eneo la katikati, ukanaswa na Fiston Kalala Mayele, tachi yake ya kwanza aliweza kumpa na Faisal Salum. Faisal Salum alidribble mara mbili na kuweza kucross katikati. Alipocross katikati, bahati nzuri katika eneo la katikati kulikuwa na mshambuliaji mmoja tu wa Dar es Salaam Young Africa ambaye alikuwa ni Clement Mzize, naye akajituma hadi dakika ya mwisho kabisa, hadi tone lake la mwisho na kuweza kufunga goli la kichwa, ambapo tuliona alipiga kichwa ambacho ni kigumu na hadi yeye mwenyewe pia kuingia katika eneo la wavu. Na hiyo yote inatokana na kwamba mfumo ambao walikuwa wanacheza mwanzoni, unakuta katika eneo la mwisho huwezi kuikuta namba kubwa ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa kama ilivyokuwa wanacheza kwa sasa. Wanavyocheza kwa sasa Dar es Salaam Young Africa ni uchezaji ambao wanao uwezo wa kuzalisha magoli mengi. Ukiangalia mpira ukiwa unakuja katika eneo la kushambulia, unamwona Max Nzengeli akiwa anaingia katikati, lakini pia Unamwona Jesus Ducapel Moloko anaingia katikati, unamwona pia kama kutakuwa na winga mwingine wa upande wa kushoto naye pia unakuta anaingia katikati, alafu zile beki ambazo zinapanda kupitia pembeni unakuta ndo zinacheza kama winga. Kwa hiyo unaweza ukajikuta viungo wanakuwa wengi katikati, ambapo wanakuwa wanageuka kuwa viungo washambuliaji. Kwa hiyo ukija kuwaunganisha pamoja namba 8, namba 9 na namba 10, ukija kuchukua namba 7 na namba 11, kwa hiyo unakuta kuna idadi ya wachezaji karibu watano wanakuwa katika eneo la box. Wakati huo unamkuta namba 6 amesogea eneo la katika, eneo la karibia na D, alafu pia unamkuta namba 4 na namba 5 nao wamesogea, wamevuka mstari wa katikati wa goli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba timu ya namna hii ina possibility kubwa ya kuweza kupata magoli kwa sababu namba kubwa ya wachezaji endapo wanashambulia wanakuwa ndani ya nini? Ndani ya ile sita. Na hata ukiangalia goli ambalo lilifungwa na Dickson Job dhidi ya KMC, unaona kabisa kwamba ni beki, lakini katika ile mipira ambayo inapigwa na kwenda na kurudi, unakuja unamkuta mtu kama Dickson Job. Dickson Job naye pia anakuwa ana uwezo wa kuweza kumalizia huo mchezo na kuweza kupata goli. Kwa hiyo unajikuta kwamba Yanga ya Gamondi ni Yanga ambayo ina uwezo mkubwa wa kuzalisha magoli mengi kuliko ile Yanga ya Nasreddine Nabi, ambapo ilikuwa ni timu ambayo inapata ushindi, lakini unakuta kwamba endapo kuna kodi fulani ukiwa umezizuia zisiweze kupenetrate na kuweza kupata uwezo wa kufunga, basi unakuta timu inakuwa tayari ishakuwa imejifungia katika eneo ambalo haliwezi kupata magoli. Na tumeshuhudia Yanga ya Nasreddine Nabi kuna michezo mingi ambayo unakuta kwamba ni mchezo wa kuweza kupata goli zaidi ya 2, zaidi ya 3, lakini unakuta hadi mchezo unakuja kumalizika unakuta wana ushindi mwembamba wa goli 1, wa goli 2, ambapo ilikuwa inaweza kupelekea kupata goli hata zaidi ya 2. Na ukiangalia hata watani wao wa jadi Simba Sports Club, wao walikuwa wanaweza kupata magoli mengi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa wanacheza katika mfumo huo, unakuta wanapokuwa na Jean Baleke, lakini kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza, kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, kulikuwa na Pape Ousmane Sakho. Hao wote ni watu ambao wana uwezo wa kuingia katika box na kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji, ambapo inaweza kuleta madhara katika eneo la mwisho la kiwanja. Kwa hiyo kwa staili hii tutegemee magoli mengi sana yakizalishwa kwa timu hii ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo tofauti na ilivyokuwa kipindi kile cha Fiston Kalala Mayele. Lakini kitu ambacho wana Yanga wataweza kukimisi ni ile celebration ambayo ilikuwa ikifanywa na Fiston Kalala Mayele. Unakuja kuona kabisa kwamba hadi wananchi wanatamani kuona celebration ya staili kama ile, lakini unakuta kwa wachezaji waliokuwepo hawana special celebration. Hiyo ni kitu ambacho wanakimisi sana, na utakiona hata kama alikuwa akifungwa, unakuta washabiki wenyewe wanajiongeza, wana celebrate style ya Mayele, na hiyo ni kuonyesha tu kwamba ni jinsi gani pia ile style ya ushangiliaji wa Mayele wanaumisi. Kwa hiyo hii inawezekana pia upande wa wachezaji waliopo wa Dar es Salaam Young Africa, kipindi kama hiki pia unaweza wakajitafuta na kuweza kupata style ya kushangilia endapo pale mtu unaweza kufunga. Tumemwona Hafiz Konkoni alipofunga goli siku ya leo ameshangilia staili kama akiwa anafanya warm up, akiwa anafanya mazoezi. Sasa ishara ile sasa sijui inaonyesha kwamba ndo naanza, ndo napasha, bado gari halijawaka, au labda mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mechi ambayo inaweza ikawa ni mechi ya kiushindani au ni nini, au ndio staili yake ambayo ameintroduce kwamba mimi nitakuwa nashangilia staili hii ya kufanya warm up, au itakuwaje. Kwa hiyo tunasubiri tuone, lakini hicho ndo ambacho kwa wananchi pia wanakimisi zaidi. Lakini pia staili ya Fiston Kalala Mayele ya kucheza sio staili ya kubeza, ni mshambuliaji mzuri ambaye kwa timu yoyote kwa nchi za Afrika wanatamani kuwa na mtu kama Fiston Kalala Mayele. Lakini pia kwa kuto kuwepo kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa Fiston Kalala Mayele, naona kabisa eneo la mwisho la ufungaji haliwezi kuathiriwa, ingawaje kwamba wanaweza wakamisi katika maeneo ambayo yalikuwa unexpected. Kwa mtu kama Fiston Kalala Mayele angeweza kuwapa faida zaidi. Utakuwa shahidi katika mechi dhidi ya Marumo Lakini pia katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo alifunga goli lililopelekea kuwa ni goli bora la msimu. Na ukiangalia kwa Marumo pia aliweza kuchukua mpira nyuma ya mstari wa katikati na akadrive mpira mpaka akaenda kutoa assist kwa Kennedy Musonda na kuweza kufunga goli. Kwa hiyo kuna some moment ambazo ukijaribu kuvifikiria katika Yanga ile ya Nasreddine Nabi ikiwa na Fiston Kalala Mayele na Yanga hii, kuna some moment ambavyo unaweza ukavimisi, ukitamani kuwa Mayele angekuwepo katika squad hii, hakika ingeweza kuwa Yanga ya moto zaidi ya huu uliokuwepo sasa hivi. Lakini pia ukiangalia kwa jinsi ya leo Yanga walipokuwa wameuingia huu mchezo, ukimwangalia kama Max Nzengeli leo alivyokuwa akicheza, tulikuwa tunamuona anacheza kama mtu ambaye ni free roll, anaonekana katika eneo la kuzuia, anaonekana katika eneo la kuattack, lakini pia anaonekana katika eneo la mwisho. Na leo ilikuwa ni Max Day, ilikuwa ni Max Day, na ni kweli ameweza kufanya kitu kuashiria kweli ilikuwa ni siku yake. Amefunga goli la kwanza kuweza kufungua kalamu ya magoli, lakini pia amefunga goli la mwisho kuweza kufunga kalamu ya magoli. Kiukweli performance yake ilikuwa ni nzuri sana. Tumeona pass accuracy ambazo amezipiga, na amepiga pass accuracy za kutosha, mikimbio yake amekimbia mikimbio mizuri. Lakini pia tumeona shot on target ambazo amepiga shot on target tatu. Katika hizo shot on target tatu, mbili zimezaa magoli na moja iliweza kugonga mwamba na kurudi alimanusura iliweze kuwa goli. Kwa hiyo ninaona kabisa kwa kuweza kumwandalia kitu kama Max Day kinaweza kumuongezea confidence zaidi na kuweza kumfanya kuwa imara hata katika michezo ijayo inayokuja, lakini pia kumfanya aweze kujiona kuwa ni mwenyeji sana ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Na tumeona hata upande wa midfield ya chini leo, Khalid Aucho alipumzika na alikuwa ameanza Jonas Gerard Mkude alikuwa ameanza, na pia tumeona jinsi alivyokuwa akicheza. Watu wengi walikuwa wanasema kuwa Gerard Mkude hajakuwa mzuri kwenye kufanya blocking na kuweza kufanya tackling, lakini leo tumeona blocking ambazo amezifanya na kuna magoli mawili ambayo yamezalishwa kuanzia kwake. Ukiangalia goli ya kwanza pia assist ilitoka kwake, alipiga mpira mrefu ukaenda kwa Jizido Kapeli Moloko, Moloko akaingia hadi katikati na ambapo akaweza kusababisha mpira ukamfikia Max Nzengeli na kuweza kupata lile goli la kwanza. Lakini ukiangalia mpira ulikuwa umeanzia kwa pasi ndefu ambayo ilipigwa na Gerard Jonas Mkude. Kwa hiyo ukija kuangalia unaona kabisa kwamba Yanga hii ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya makubwa zaidi ukilinganisha na ile Yanga ambayo ilikuwa chini ya Nasreddine Nabi. Na mwisho kabisa naweza nikasema kuwa Dar es Salaam Young Africa wamefanikiwa sana kwenye kupambana mechi nne ndani ya mwezi huu wa tisa, ndani ya siku 9 wameweza kucheza mechi nne, lakini kwa rotation ya wachezaji ambao wameifanya na mechi hizo ambazo wameshazicheza, tayari wamecheza mechi tatu na zote wameweza kutoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa tayari hapo wameshajipa ushindi tayari na wameshajihakikishia kuweza kujiweka vizuri. Kwa hiyo wanajipanga siku ya Jumanne waweze kucheza na JKT Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiona namna gani wanaweza wakaongoza ligi ama wakaweza kuwa sehemu nzuri katika msimamo wa ligi, kwa sababu mpaka sasa wao wana pointi 3 na magoli 5, na wanaoongoza ligi tayari wao wameshafunga magoli 6, lakini wameruhusu magoli 2. Kwa hiyo wana difference ya goli 2 na point 6. Kwa hiyo wana difference ya goli 4 na point 6. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa wana uwezo wa kuweza kucompete, kwa sababu wakikumbuka kuwa kuna ambaye yuko juu yake Azam Football Club ambaye pia ana point 3, lakini ana faida ya kuwa na magoli 4, hajaruhusu goli hata moja mpaka sasa. Kwa hiyo still bado kuna kazi kubwa ya kuweza kufanyika, lakini all in all naona kabisa kwamba soka la kiushindani kwa kikosi cha Gamondi bado kinatia matumaini. Ni hayo tu basi. Wakati wote huo ulikuwa nami mchambuzi Steven Mapunda kutoka Steam TV.
Hadi wakati mwingine, karibu sana. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.